Kwa upande mwingine, katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wanalunyasi hawa ambao wao bwana wamepiga kambi yao huko nchini Misri, huku wakijiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa, nikizungumzia CAF Champions League kwa msimu 2022-2023. Tukumbuke kuwa msimu 2021-2022 klabu ya Simba imeshindwa kutamba ama imepoteza mataji yote matatu, nikizungumzia taji la ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na Azam Sports Federation, bila kusahau kombe la ngao ya jamii, huku watani wao klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakichukua makombe yote hayo matatu. Lakini kwa upande wa mechi za kimataifa, nikizungumzia CAF Champions League, walitolewa katika hatua ya makundi na kushuka katika CAF Confederation Cup ambako huko nako waliishia katika hatua ya robo finali. Hivyo klabu ya Simba inazidi kujiandaa kuelekea msimu 2022-2023, msimu mpya kabisa wa mashindano ya kimataifa pamoja na mashindano ya ndani. Hivyo kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zilizopo ni kuwa huenda wachezaji wake watatu wakaachana na klabu hiyo, nikimzungumzia Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga. Kwa taarifa zilizopo zinasema ya kuwa ikiwa ni takriban wiki mbili tangu kuanza kwa kambi ya mazoezi ya klabu ya Simba huko Misri, kocha wa klabu hiyo Zoran Maki ameondoa kikosini wachezaji watatu ambao ni Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga kwa kutoridhishwa na viwango vyao. Hata hivyo, Mserbia huyo bado hajamaliza kupitisha fyekeo lake, huku ikielezwa kuwa nyota wengine watatu wanaweza kufuata, mmojawapo akiwa ni nyota mpya kabisa aliyesajiliwa msimu huu. Nyota huyo ambaye jina lake bado halijafahamika, lakini inasemekana kuwa kocha Zoran Maki amewaambia mabosi hao wa Simba kuwa hatomhitaji mchezaji huyo, na ikisemekana kwamba mchezaji huyo ni moja kati ya wachezaji waliosajiliwa kwa dau kubwa ama kwa pesa nyingi. Cha msingi ni kuendelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza ili tuweze kumjua, je, mchezaji huyo ni nani aliyesajiliwa kwa pesa nyingi, huku ikisemekana kwamba kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa dau kubwa ni akiwemo Augustine Okrah. Endelea kusalia hapa Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia comment section hapo chini.